TRA inaendelea kutoa elimu kwa wafanyabiashara na wananchi ili kila mmoja aweze kutimiza wajibu wake. Vitendo vya magendo pia vimekuwa ni changamoto kwenye mkoa wetu na hasa ukanda wa bahari ya Hindi, na hivyo kusababisha ukosefu wa uwiano sahihi wa ushindani kwenye soko. Lakini pia kuna hatari ya wananchi kuuziwa bidhaa ambazo zina viwango hafifu vya ubora na pia kuikosesha serikali mapato. TRA inaendelea kutoa elimu kwa wananchi wanaoishi kwenye ukanda wa bahari ya Hindi ili kusaidia kupunguza kama sio kumaliza vitendo hivi na hivyo kulinda afya za wananchi. Pia TRA imeendelea kuimarisha doria za vikosi vyake vinavyopambana na magendo ili kudhibiti hali hiyo.
Angalieni vyanzo vipya ambavyo havijaingizwa katika sheria, vinaweza vikawa vyanzo vizuri vya mapato, lakini visiwe vyanzo vya kero, kwa maana ya kwamba kudumaza biashara na kudumaza uchumi. Lakini tatu, ndio hilo ambao Mheshimiwa Rais ameshasema, kufanya kazi na private sector, tuhakikishe kwamba kupata vyanzo vipya ni uwekezaji. Kama una biashara, huwezi kuwa na uwekezaji.
Kutumia fursa hii kuwaomba watumishi wa TRA mkoa wa Pwani kiongozwa na meneja mkoa wa Pwani at least kuandaa semina mbalimbali za kila muda na kila wakati kwa ajili ya kuwaboresha au kuupdate wafanyabiashara namna kodi zinabadilika. Maana inaweza kodi kama imebadilika, wafanyabiashara wengi hawafahamu. Sasa wao wakaenda kwenye enforcement ya kupiga fine, kufanya nini, wakati elimu hawajaitoa. Kwa hiyo naomba kutumia fursa hii kuwaomba Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Pwani, lakini pia na mamlaka TRA Tanzania nzima kutoa elimu kwa wafanyabiashara kila pindi sheria zinapobadilika.
Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea na utekelezaji wa mpango huo na mageuzi hayo ambayo yako kwenye corporate plan ya 6 yetu, na tumejiwekea malengo makuu mahususi ikiwemo kuimarisha ukusanyaji wa mapato, kuongeza uwajibikaji wa hiari miongoni mwa walipa kodi wetu, kuboresha ufanisi na uendeshaji wa shughuli za mamlaka, kujenga taswira nzuri, hii ni muhimu kabisa, kujenga taswira nzuri na mtazamo chanya wa shughuli za mamlaka kwa wadau wake.